Kibaha Real Estate Agency Limited ni kampuni iliyosajiliwa na serikali na kutambuliwa na wizara husika. Tunajihusisha na uuzaji wa viwanja kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile makazi, biashara, viwanda, yard, godown, petrol stations na maeneo mengine. Vile vile Kibaha Real Estate Agency Limited tunahusika na uthamini wa vitu mbalimbali, uchoraji wa ramani za majengo mbalimbali kwa gharama nafuu sana. Pia Kibaha Real Estate Agency Limited tunahusika na upimaji wa ardhi, mashamba na viwanja, kuuza au kununua magari, kupangisha nyumba za makazi pamoja na biashara. Ukifanya kazi na Kibaha Real Estate Agency Limited, tutakusaidia kuvipata vyote hivyo kwa muda mfupi na kwa bei nafuu. Ofisi zetu zipo Kibaha maili 1, Njueni Hotel, gorofa ya kwanza, chumba namba 106, au tupigie 0655889166 au 0755889166. Tunasema makazi bora kwa bei nafuu. Karibu ujionee tofauti na wengine.
Wasubirie wanakuja.
Twende huko huko, twende huko
Yaani
Haiwezekani.
huko.
sikuelewi.
Wanakuja, wasubirie.
Mtendaji, sikuelewi kwa sababu hawezi wakang'oa jiwe la serikali.
Afadhali mtendaji
Unajua gharama yake?
Ndio wanakuja.
umekuja, hii sio haki. Mtendaji umekuja, hii sio, hakuna
Naomba nipunguze jazba. Naomba nipunguze jazba.
Jiwe lake ili
Usiongee kitu kabisa,
cha jazba, jiwe
hapa.
usiongee
Naomba
lako hilo.
kitu. Hii sio haki.
nipunguze jazba. Anaongea moja moja.
Naomba nisikilize mtendaji. Inahusu nini mtu akurupuka atoke achukue ang'oe shake shamba la mwenzie aeke jiwe? Inahusu nini?
Naomba muongee moja moja.
Ndio nakwambia inahusu nini?
Sikiliza. Kila mtu anataka kuongea, kila mtu ana dukuduku lake. Sasa nakwambia
Yaliyotokea kwako na sisi ndio yametutokea hayo.
Ndio muongee msikike.
wewe haiwezekani uchukue mali yako kwenda kwenye maeneo wenzako.
Mtendaji, samani, hivi hao wanajua jela? Labda niwaulize kwa sababu wanakuja kifujo fujo tu kwenye eneo la watu.
Jana kwenye haki ya mtu.
Naomba
Wewe unasemaje wewe?
Ushaona
mnisikilize. Mnaongea na serikali. Mnaongea na serikali.
Na hiyo serikali haitendi kama haki, ndio hii sio haki ya serikali.
Ningekuwa stendi yake ningekosa kumuita huyu mama. Nimemwita huyu mama ili muongee mmoja mmoja.
Wewe na huyu mama lenu ni moja, usichanganye ndio.
Mnaongea kwa nguvu. Leo ni moja.
Mtendaji, sikiliza. Mimi sikalii mambo ya upumbavu. Wao wanakuja na fujo, wanategemea nini?
Umemuona? Umemuona?
Umeona?
Umemuona jeuri?
Hawa ndugu zako hao ndio wamekuja huko na majazba yao. Sawa, mimi sijaja kwa fujo, nikuja kukusikiliza wewe na kusikiliza wewe mtendaji.
mama, hebu sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza mama.
Umesikia? Hawa siwezi nikababaika na kelele za hawa.
Umeona kama kwa mjeuri?
Umesikia?
Hebu tusikilize kwanza mama. Unajua hili ni eneo lako, sawa eh? Na kama eneo lako umeita masavea wamekuja wamepima, sawa. Tatizo lililokuwepo hapa, eneo lina pande nne: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na pande hizo zote kuna watu ambao ni majirani wa eneo husika. Sasa kilichotokea, hujatushirikisha sisi majirani ili na sisi tushuhudie.
Ndio.
Umeona? Na kilichotokea kingine ndio hichi.
Naombeni mnisikilize.
Matokeo yake sasa huyo
Mtendaji, nina neno hili na lenye maana. Umesikia? Kwa hilo, ila naomba mniache. Nina starehe zangu. Upo?
Mtendaji kuna
alafu huyu mama ana jeuri.
Hapana, hapana.
umeona umeona upumbavu
Hapana. Sikilizeni nikwambieni.
Umemwona huyu mama alivyokuwa na jeuri eh?
wake huyu mama?
Nyinyi, yule mama anakaa mjini akai katika hapa.
We mama, we mtendaji, mama unamjua.
Nyinyi ndio wananchi wangu mimi.
Huyu unamjua. Lenu hilo.
Nimemwita
Mama, naomba unisikilize.
Hata kama anatoka mjini lazima aokoe basi.
Mama, naomba unisikilize. Ili jiwe kwenye shamba langu nimeling'oa. Nikija nikuta tena kwenye shamba langu lijiwe mama, tutapelekana pabaya japokuwa ni mtendaji. Wewe na mtendaji lenu hilo, lenu moja. Musu kake ilipokuwa kavu. Tuondoke bwana mume wangu, nichanganye mimi hapa.
Tulia kwanza, subiri kwanza. Mama, nisikilize kwa makini, sawa? Nisikilize kwa makini tena, utege masikio yako kwa makini unisikilize. Sawa? Mimi siongeagi sana katika maisha yangu, sawa? Siongeagi sana katika maisha yangu. Yangu mimi ni vitendo. Sasa jaribu tena unione vitendo vyangu.
Na tunaondoka tukirudi lione.
Mtendaji, subiri.
jamani, mbona mna
Unajua mtendaji, wewe jipu. Na kama jipu unahitaji kutumbuliwa. Katika hili lililotokea, wewe jipu unahitaji kutumbuliwa. Sasa subiri kutumbuliwa muda wowote. Twende mwanangu.
Sasa nakwambie, na waambie kuingia kwenye mashamba yetu ovyo ovyo, washindwe.
Twende, twende, twende.
Mungu wangu, wananilaumu. Nimemwita yule mama, waongea wasikilizane, hawataki. Nitafanya nini? Mimi mwenyewe hapa mgeni, nimetoka zangu Tanga, nimekuja hapa, wanaambia mimi nakula rushwa. Jamani, nimefanya nini mimi? Jamani, naenda kwa mwenyekiti mkuu, naambia uongozi siutaki, basi nimechoka. Naondoka huko huko, mimi nakuambia, sitaki uongozi. Kwani nifanywa hivi?